Jambo, hiki ni kipindi cha Neno na ni mimi hapa Pamela Omodo ambaye ninakukaribisha kwenye hiki kipindi cha leo. Hebu kwanza tuusikize wimbo ufuatao, kisha mchungaji Jeffrey Wanjala Munialo atuletee neno. Karibu.
Namshukuru Mungu, rafiki msikilizaji, ya kuwa leo hii ametupa nafasi hii tena ya kujumuika pamoja ili tuendelee kujifunza zaidi kutokana na hayo ambayo atuhitaji kuyafahamu kutoka kwenye neno lake. Naamini kwamba u tayari kwa somo letu la leo lililoko kwenye sura ya 15 kuanzia aya ya 3 hadi hiyo ya 27. Hii ni kwenye kitabu cha mafundisho yetu kutoka kwenye Agano Jipya, kitabu cha Injili ya Yohana. Nitasoma neno la Mungu kuanzia aya ya kwanza hadi 3 kusudi tufahamu wazo lililokuwepo kabla ya aya ya 3. Neno lasema hivi: Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Msikilizaji, Bwana anaponena habari ya kusafiwa, hili ni jambo linalofanyika kwa neno la Mungu. Hamna njia nyingine awezayo kusafiwa mtoto wa Mungu isipokuwa hii tuisomayo hapa. Mtume Petro kwenye sura ya kwanza mstari wa 22 na 23 asema hivi: mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kutii kweli, hata kuufikilia upendano wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Kwa hili msikilizaji, tuona kwamba tulizaliwa kwa neno la Mungu na pia tukooshwa kwa neno lile. Hivyo tunapotembea hapa ulimwenguni, kutiwa unajisi ni jambo linalotendeka mara kwa mara. Kwa sababu hiyo twahitaji kutakaswa au kuoshwa daima. Nayo hiyo yatupa msingi kila mmoja wetu kulisoma neno la Mungu kila mara. Mwandishi wa Zaburi atuambia hivi kwenye Zaburi 119 aya ya 9: jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako. Naamini msikilizaji kwamba Mungu hutumia neno lake kutufunulia jinsi twahitaji kuenenda katika maisha haya na kuyatenda mapenzi yake. Jaribio la kuhakikisha iwapo mtu anao uhusiano wa kweli na Mungu ni iwapo yeye hulisoma neno hilo na kulitenda maishani mwake. Daudi asema hivi: kabla sijateswa mimi nalipotea, lakini sasa nimelitii neno lako. Soma hayo kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 67. Rafiki yangu, Mungu hutumia mateso kuturejesha kwenye neno lake ili tuzae matunda. Sifikiri kwamba waweza kuwa safi pasipo ya kulisoma neno la Mungu. Unapokosa kulisoma neno la Mungu, waweza kuwa mwenye shughuli nyingi sana kanisani kama mchwa, ila huu kikwazo, hatari na kizuizi kwa hilo atendalo Bwana katika sehemu hiyo. Ni lazima mwenzangu kulisoma neno la Mungu na kuliruhusu litende kazi maishani mwetu, ili Mungu atukuzwe katika mwana kwa yote tuyatendayo. Kwenye aya ya 4 neno la Mungu laendelea kutuambia hivi: kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Sasa tumefikia neno la tatu la muhimu katika hayo aliyoyanena Kristo kwenye hotuba hii yake. Neno hilo ni kukaa ndani yake. Kukaa ndani ya Kristo ina maana ya kudumu katika ushirika naye daima. Tayari tumezungumzia habari ya kutakaswa kwa neno la Mungu, na hiyo ni sehemu ya kudumu katika ushirika naye. Rafiki yangu, ni lazima kutakaswa siku baada ya nyingine. Kuna habari ya mtumishi mmoja wa Mungu aliyekuwa akitembea barabarani, kisha akasimama, akavua kofia yake na kufanya sala. Mmoja wa mashemasi wake aliyemwona akifanya hivyo alimuuliza maana ya hilo alilotenda. Yule mhubiri alimjibu akamwambia, kuna wingu lililokuwa limekuja kati yangu na Mungu, kwa hivyo ilikuwa ni lazima kuliondoa mara moja. Kwa lugha nyingine, alisimama kuungama wazo bovu lililokuwa limemjia. Huo ni mfano bora wa kuiga ili tuendelee kukaa katika ushirika na Bwana wetu. Aya ya 5, Bwana wetu Yesu Kristo aendelea kuzungumza naye asema hivi: mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Yesu kwa maneno haya arudia hilo ambalo ni muhimu sana katika maisha ya mwanafunzi awaye yote. Na kama alivyowaambia ndivyo atunenea leo ya kuwa ni lazima kukaa ndani yake. Kukaa ndani ya Kristo, msikilizaji, ni jambo tulilolizungumzia, ila ni vyema kwa ukumbusho wako ufahamu kuwa unapokaa ndani ya Kristo, yaani ukidumu katika neno lake kwa kulitenda, utazaa matunda sana. Aya hii ni sambamba na ule mfano wa mpanzi. Na kwa kuwa Mungu amekupa uhuru wa kuchagua ulitakalo, uzalishaji wa matunda ni jambo ambalo wahitaji kulizingatia. Utazaa matunda mengi iwapo utamtii, lakini ukikaa nje ya mapenzi yake ni kama vile tawi lisilokuwa katika mzabibu, na kwa njia hiyo hakuna lolote uwezalo kutenda. Mtu anapomwamini Kristo ni lazima kukaa ndani yake, nayo hiyo hushuhudiwa kwa matunda azaayo. Huwezi kusema kuwa wakaa ndani ya Kristo huku wewe mwenyewe hauoni chochote unachoweza kutaja kuwa chatokana na uhusiano wako na Kristo. Wote waliokaa katika Kristo walikuwa na ushawishi katika maeneo yao, jambo lililowafanya hao wasiomjua Mungu kumgeukia Mungu. Hayo mwenzangu, ndiyo matunda. Nawe unapojitazama, je, unazaa matunda? Nayo matunda hayo ni ya aina gani? Tunapoendelea mbele, neno la Mungu lasema hivi kwenye aya ya 6: mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Andiko ile, msikilizaji, laelezea aya ya pili kwa habari ya tawi lisilozaa matunda. Ni rahisi mtu kufikiri kwamba maneno haya yana maana kuwa mtu aweza kupoteza wokovu au uhakika wa wokovu haupo, lakini si ndivyo ilivyo. Kile anachonena Kristo ni kuhusu uzalishaji wa matunda. Kwa lugha nyingine, azungumzia hayo yanayohitaji kuwepo katika maisha ya huyo aliyemwamini kama Bwana na Mwokozi. Jambo tunalofaa kujiuliza ni hili: je, tunda ni nini? Siamini kwamba tunda linalozungumziwa hapa ni habari ya kuwahubiri watu wamwamini Kristo kama vile wengi wamefundisha na kufikiri. Kuwashuhudia watu injili ya Kristo ni sehemu ya hilo tunda. Tunda lenyewe ni hilo ambalo Mtume Paulo anena habari zake kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 22 na 23, ambapo neno la Mungu lasema hivi kwa sehemu: lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Hili, ndugu msikilizaji, ndilo tunda lipatikanalo katika maisha ya muumini. Kukaa katika Kristo huzalisha maisha ya maombi yenye nguvu, matunda ya kudumu na furaha ya mbinguni. Kwa hivyo unapofahamu hili, utatenda linalokupasa. Kumbuka, Kristo azungumza na hao walio wake na si kwa ulimwengu. Ndiposa awaambia kwamba wakikaa ndani yake watazaa matunda. Hili latufaa sisi sasa hivi, yani kukaa katika Kristo kwa kulitii neno lake, nayo matunda yale yatakuwamo maishani mwetu. Mtume Paulo atumia mfano ulioko kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 aya ya 11 hadi 14 kuelezea hili lililoko hapa. Nitakuuliza usome sehemu hiyo ya maandiko kusudi ufahamu kwamba tuzo zitakuwepo tu kwa hao waliozaa matunda maishani mwao. Tawi lisilozaa matunda, neno latuambia kwamba hutupwa na watu yakusanya kama hayo, nayo yakatupwa motoni yakateketea. Msemo huo waelezewa zaidi kwenye aya ya 15 ya kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3. Kilichopo kwenye maandiko hayo ni kwamba huenda mtu akapata kuponea na kuingia mbinguni kwa sababu alimwamini Kristo, na hapo ndipo mwisho, maana hatatuzwa. Rafiki yangu, usiishi katika hali ya kutozaa matunda, maana hilo si jambo la kupendeza hata kidogo. Mungu ameweka ndani yako uwezo wa kuzaa matunda, maana amekupa Roho wake Mtakatifu akusaidie katika kila jambo linalohusu kukaa ndani ya Yesu, ndipo uzae matunda. Tunapogeukia aya ya 7 na 8, neno lasema hivi: ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Maandiko haya yatuonyesha na kutujulisha habari ya maombi yenye nguvu yafanyayo kazi na kupewa majibu toka mbinguni. Ila fahamu kuwa ahadi hii ni kwa hao wanaokaa ndani yake Kristo peke yao. Kusudi la kukaa katika Kristo na kufanya ombi lolote ni kwamba Mungu atukuzwe. Kwa hivyo sala au maombi yoyote yenye nia ya uchoyo hayana nafasi hata kidogo. Muhimu ni habari ya kuzaa matunda ili Mungu atukuzwe. Nayo aya ya 9 hadi 11 zasema hivi: kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Kwa mujibu wa maandiko haya, ni wazi kwamba Bwana ataka tuwe na wakati mzuri uliojaa furaha. Kweli ndiyo hii ya kuwa Mkristo anayedumu katika Kristo, maisha yake yatajawa furaha na siyo kutembea huku uso umekunjamana na Biblia kwenye kwapa. Ni lazima muumini kuwa na furaha anapolisoma neno na kufanya mengine yanayomstahili kama mtoto wa Mungu. Ushirika na Kristo ni maisha yenye mibaraka na furaha, nayo ni kwa kila mtoto wa Mungu anayeishi kwa utii kwake. Zaidi msikilizaji, Bwana atujulisha jinsi atupendavyo, nasi twahitaji kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kumpenda kwa kumtii, jambo litakalotuwezesha kuzaa matunda sana. Na tunapozaa matunda sana, Baba yetu aliye Mungu aliye Baba yetu kwa njia ya Yesu Kristo atatukuzwa. Je, hautaki Mungu atukuzwe? Basi kaa katika pendo la Kristo, nalo ndilo kushika amri zake. Aya ya 12 yasema hivi: amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Kumbuka kwamba rafiki yangu, yote haya alikuwa akiwanenea wale waumini. Himizo na amri yake kwetu ni kwamba tupendane kama alivyotupenda sisi. Ni huzuni sana kuona waumini, yani Wakristo, waliomo kwenye makanisa yetu wakiumana na kuraruana kwa masengenyo, fitina, wivu na maovu mengineyo kama hayo. Sehemu yoyote yenye hali kama ile, ni wazi kwamba si Roho wa Mungu aliye kazini miongoni mwao. Usistaajabu kuwa mtu yuwaweza kulisikiliza neno hili, lakini aasi amri ya Bwana. Kupendana kama alivyotupenda ni kiwango cha juu sana tunachohitaji kufikia, maana atatuwezesha. Aya ya 13 yaendelea kutuambia hivi: hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hapa ndugu yangu, Bwana Yesu Kristo aendelea kuelezea upendo wake kwa ajili yetu sisi aliyotupenda upeo. Asema ya kwamba hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ndugu yangu, wewe ni wa thamani sana machoni pake Mungu, maana gharama ya upatanisho wako na Mungu iligharimu huo uhai wa mwana wa Mungu. Kwa hivyo fanya liwalo umpendeze kwa kupenda waumini wenzako. Hebu tuendelee kusikiliza maneno yake kwenye aya ya 14 inayosema hivi: ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Naam, Bwana amenena moja kwa moja, nayo hii ni amri, wala si jambo la kukisia au kufikiriwa. Maisha ya Kikristo ni kutii maagizo na amri zake Yesu. Nazo amri hizi ni wazi kabisa, na kila mmoja anayetii huzaa matunda mengi, na matunda hayo hudumu. Alitoa uhai wake kwa ajili yetu, naye atuagiza tumtii. Yeye ni rafiki yetu kwa kuwa alitufia, nasi tutakuwa rafiki zake iwapo tutamtii. Tunapoendelea kwenye aya ya 15 na 16, neno lasema hivi: siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mmwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Rafiki msikilizaji, Yesu yu wazi kwetu kabisa kwa kutuambia kwamba sisi ni rafiki zake iwapo tutatenda hayo anayotuamuru. Kwa maneno haya alifungua moyo wake kwetu, na ndivyo ataka kuendelea kufanya, maana kwa kufanya hivyo ni moyo wake Mungu ndiyo audhihirisha. Naamini kwamba wakumbuka jinsi alivyomtafuta Ibrahimu na kujidhihirisha kwake. Sasa Yesu asema kuwa ametuarifu yote aliyoyasikia kutoka kwa Baba. Atendayo hayo anayoamuru, yeye ni rafiki wa dhati. Kristo alifunua moyo wake kwetu, nasi twahitaji kumwendea kila mara na kufunua mioyo yetu kwake, maana yeye kwetu ni rafiki. Ukitenda hili, atakusaidia na kukuongoza kwa hilo unalofaa kutenda. Na ndivyo twahitaji pia kuwa katika uhusiano wetu wa mmoja na mwingine. Tunapokaa katika ufahamu huo, tutazaa matunda, nayo matunda yale yatakaa. Na hili linapotendeka, tukimwomba Baba lolote katika jina lake, hilo atatutendea. Amalizia kunena habari ya uzalishaji wa matunda kwa kusisitiza hivi kwenye aya ya 17: haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Hivi msikilizaji, ndivyo yapasa ushirika na uhusiano wetu na waumini kuwa siku zote. Baada ya kuzungumzia haya ninayoyataja kuwa ni ya kinyumbani, ageukia habari za uhusiano wetu na ulimwengu, naye asema hivi kwenye aya ya 18 na 19: iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake, lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Ndugu yangu, ukiwa mtoto wa Mungu, hili alilonena Kristo ndilo litatendeka maishani mwako. Ulimwengu utakuchukia. Iwapo ulimwengu wakupenda nawe ni Mkristo, basi yaonyesha jinsi unavyomwakilisha Kristo hapo ulipo. Siamini kwamba Mkristo afaa kuwa na sifa zaidi ya vile Kristo alivyokuwa nayo. Ni dhahiri kwamba ulimwengu utakupenda iwapo u wake, lakini ukiwa wa Mungu na wamfuata Kristo kisawasawa, ulimwengu utakuchukia bila shaka. Kwenye aya ya 20 hadi 22, haya ndiyo twayapata: likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi ninyi. Ikiwa walishika neno langu, watalishika na lenu. Lakini haya yote watawatenda kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawamjui yeye aliyenipeleka. Kama nisingalikuja na kusema nao, wasingalikuwa na dhambi, lakini sasa hawana udhuru kwa dhambi yao. Ndugu yangu, haiwezekani wala huwezi kuwa mkubwa kuliko bwana wako. Kile unachohitaji kufanya ni kuendelea kulihubiri neno kwa watu wote. Wale watakaokuudhi, mioyo yao ina shida mbili. Shida ya kwanza ni kwamba hawamjui Mungu na hawataki dhambi zao kufichuliwa. Mara unapomhubiri Yesu aliye nuru ya ulimwengu, ni lazima mambo yaanze kutendeka. Yani yote aliyoyagiza ni lazima kutafuta kujificha. Kwa msingi huo watamchukia huyo aangazaye nuru. Watu walimchukia Yesu bila sababu, na ndivyo itakuwa kwa yeyote anayemwakilisha. Yesu aendelea kusema hivi kwenye aya ya 23, yeye anichukiaye mimi humchukia na Baba yangu. Aya hii ni muhimu sana ndugu msikilizaji, maana ulimwengu huwezi kuchukia habari ya kuwepo kwa Mungu. Unapotembea popote ulimwenguni ukitaja habari za Mungu, hakuna mtu anayeweza kukuuliza swali lolote. Hebu jaribu kulitaja jina la Kristo, nawe utapata kwamba watu watainua vichwa vyao na kutazama ni nani anayelitaja jina hilo. Naam, watu wa ulimwengu wamchukia Kristo. Naye Yesu asema kwamba huyo amchukiaye amchukia Baba ambaye ni Mungu. Kuna kila uwezekano wa mtu kumwamini Mungu, ila jaribio kamili iwapo amwamini Mungu wa kweli, Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, ni uhusiano wake na nia yake kwa Yesu Kristo aliyetumwa na Mungu. Ni vigumu sana kuwa na sifa unapokiri waziwazi kuwa wamwamini Kristo Yesu. Hata imefikia kiwango cha watu kutotaja kwamba wao ni Wakristo kwenye sehemu nyingine. Ndugu yangu, mbona wamuonea Yesu aibu? Usisahau kwamba Yesu alisema kuwa yeyote atakayemwonea aibu mbele ya kizazi hiki, huyo Yesu atamwonea aibu mbele ya Mungu Baba na malaika watakatifu. Ndugu yangu, hilo siyo jambo ambalo ungelipenda litendeke maishani mwako. Usimwonee Yesu aibu, bali mtukuze katika maisha yako, katika yote uyatendayo na katika maneno yatokayo kinywani mwako. Neno la Mungu kwenye aya ya 24 na 25 lasema hivi: kama nisingalitenda kwao kazi asizozitenda mtu mwingine, wasingalikuwa na dhambi. Lakini sasa wametuona mimi na Baba yangu na kutuchukia. Lakini litimie lile neno lililoandikwa katika Torati yao, walinichukia bure. Kuna mtu mmoja, ndugu msikilizaji, aliyetaka kuwachekesha na pia kuwaudhi Wakristo waliokuwepo kwenye sehemu hiyo. Alisema kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake na sura yake, na sasa mwanadamu amuumba Mungu kwa sura na mfano wake. Hili ambalo mtu huyu alinena ndilo ulimwengu wafanya hata sasa. Mungu ambaye mwanadamu aendelea kumuumba ni yule ambaye ulimwengu umekuwa ukimtafuta, na hata ulimwengu wadhani kuwa huyo ndiye Mungu anayeendesha ulimwengu huu. Ndiposa sasa hivi wawapata watu wakijaribu kubadili maandiko na kuyaweka mambo mengine kando na kusema kuwa wamepokea uhuru. Mfano ni wale ambao sasa hivi wataka watu wa jinsia moja kuoana, wakitaja kuwa huo ndio uhuru. Rafiki yangu, ukweli wa mambo ndio huu ya kwamba wote wanaofanya mambo kama yale hawamwabudu Mungu wa kweli, Mungu ambaye Kristo alimdhihirisha ulimwenguni. Hao wafuata Mungu ambaye wamemuumba wenyewe, nao ndio wamchukia Kristo na pia wamchukia huyo Mungu, pamoja na kuwachukia wote wanaomwamini Kristo jinsi alivyotuamuru katika maandiko matakatifu. Hivyo iwapo utakutana na mtu naye asema kwamba amwamini Kristo, jaribu kuangalia jinsi gani anavyomwamini Kristo. Yeyote anayemwamini Kristo ni lazima kuamini maandiko yote, tokea kwenye kitabu cha Mwanzo kwenye Agano la Kale hadi kitabu cha Ufunuo, na yote yaliyomo bila ya kutenga lolote lile. Ndugu yangu, hilo ndilo wafaa kulitenda. Naam, watu wa jinsi hiyo, ndugu msikilizaji, ndio wamchukia Bwana, ndio wamchukia Bwana bure. Na kwa sababu hiyo hawawezi kupokea kweli, ndiposa wachukia huyo aliye kweli ambaye ni Kristo. Hili ndilo liliandikwa kwenye Zaburi ya 35 mstari wa 19 na ile Zaburi ya 69 mstari wa 4. Wao walimchukia Kristo kwa kuwa wamejifanyizia miungu yao isiyo ya kweli, miungu ambayo wameibuni wenyewe toka vichwani mwao. Na kwa sababu ya kubuni miungu yao, neno la Mungu lasema kwamba huzuni na masikitiko pamoja na majonzi yaongezewa wale wanaokimbilia miungu migeni. Ndugu yangu, wamfuata Mungu yupi? Jichunguze na uchunguze hilo unaloliamini, kusudi usije ukajipata kwamba umeamini hayo ambayo hayana msingi wowote ule. Hebu tumalizie sura hii ya 15 kwa maneno haya yaliyoko kwenye aya ya 26 na 27. Neno la Mungu lasema hivi: lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Nanyi pia mnashuhudia, kwa kuwa tangu mwanzo mmekuwapo pamoja nami. Baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kuyanena hayo yote, asema kwamba atamtuma Roho Mtakatifu wa Mungu kwetu kusudi aendelee kushuhudia habari zake. Roho Mtakatifu wa Mungu amshuhudia Kristo katika kila hali. Hiyo ni kusema kwamba iwapo Yesu ni dhahiri kwako, hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Zaidi ni kwamba iwapo ataka kujua kama Roho wa Mungu yu kazini popote ulipo, ni iwapo Kristo atukuzwa hapo. Rafiki yangu, je, Yesu yu dhahiri kwako? Ikiwa jibu lako ni la, basi zungumza naye, tubu dhambi zako, naye atakusamehe, na jambo hilo atalitenda, yani atakuwa dhahiri kwako kwa uwezo wa Roho wake Mtakatifu, maana hilo li katika mapenzi yake. Daima twahitaji udhahiri wa Yesu Kristo katika mioyo yetu na maishani mwetu. Yesu aliwaambia watu hawa kuwa watamshuhudia, nalo hilo walitenda. Injili hii ya Yohana ni ushuhuda wake kumuhusu Yesu Kristo Bwana wetu. Nasi kwa kuwa ametuokoa na Roho wake anakaa ndani yetu, ni lazima kumshuhudia kwa matendo na pia kwa maneno yetu. Hebu natuombe. Mungu tena Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, twalibariki jina lako na kukushukuru kwa ajili ya mafundisho haya tuliyoyapokea kutoka kwenye neno lako. Asante kwa kuwa wewe Bwana wapendezwa daima kujifunua kwetu na pia kuwa dhahiri maishani mwetu, kusudi utukuzwe na watu wa ulimwengu wapate kuona kweli, wapate kuangaziwa, na katika hilo wakusogee, kusudi wapate kukujua na kukufahamu na pia kumjua mwana wako Yesu Kristo, ambaye kumjua ni uzima wa milele. Na kushukuru kwa ajili ya ndugu yangu msikilizaji, ya kuwa umemsaidia hata wakati huu, na kwamba utaendelea kumsaidia aendelee kukutukuza maishani mwake. Jina lako libarikiwe milele, jina lako litukuzwe, kwa kuwa haya ndiyo utakayoyatenda kwa sifa na utukufu wa jina lako, maana nimeomba katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu yangu, najua ya kwamba Mungu amezungumza nawe, nawe umebarikiwa, na ya kuwa katika azima yako utatenda Hayo ambayo Kristo amekuamuru. Mshuhudie Kristo kwa matendo yako na kwa maneno yako, maana Roho wa Mungu yu ndani yako kukuwezesha katika hayo unayostahili kuyatenda yaliyomo katika mapenzi yake. Mungu akubariki na neema yake iwe nawe hadi tutakapokutana tena kwenye kipindi kijacho. Mimi ni mchungaji wako Jeffrey Wanjala Munialo, na neno litaendelea.
Asante mchungaji kwa neno hilo. Msikilizaji, endelea kuungana nasi kwa baraka zaidi kupitia neno la Mungu. Tumepata maoni yako kuhusu kipindi hiki, nasi twakushukuru sana na kukuomba uendelee kutujulisha zaidi. Tumia anwani ifuatayo: kwa mtayarishi kipindi cha Neno, Trans World Radio, sanduku la posta ni 21514, kisha andika code namba ambayo ni 00505, Nairobi, Kenya. Ili kuwafikia wengi kupitia kipindi hiki, twahitaji ufadhili wa kifedha. Kwa hivyo waweza kushirikiana nasi kifedha kwa kutuandikia hundi yako au mani oda kwa Trans World Radio, kisha utumie anwani niliyokupa ili itufikie. Katika kipindi kijacho, mchungaji atatunenea kutoka kwenye sura ya 16 kuanzia aya ya kwanza hadi ya 7 ya kitabu cha Injili ya Yohana. Mimi ni mwenyeji wako Dada Pamela Omodo, na neno litaendelea.